Kwenye jambo lolote, kwenye ndoa yako, haijalishi kuna mauti gani, akishamtupia tu kila kitu kinaanza kukaa sawa. Kama ni majini yanaruka, kama ni magonjwa yanaruka, kama ni shida zinaruka, kwa sababu Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele. Haleluya! Tunaelewana vizuri? Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila mauti kwenye maisha yangu naitoa kwa jina la Yesu. Tumeelewana vizuri? Hakufanya kitu kingine, hakufanya kitu kingine. Sasa watu kwenye matatizo, badala ya kumchukua Yesu, wamechukua vitu vingine. Matokeo yake wanaenda kwa waganga wa kienyeji. Unamweka mwanaume kwenye lamba, unamweka pale, akija unamwona leo yuko kwenye lamba za kushinda hapa nyumbani, kumbe uko kwenye lamba. Biashara nyingi ziko kwenye nini? Ndio kuna nyumba nyingine umejenga mwenyewe, umenunua kiwanja mwenyewe, umetafuta mganga hata kukutafutia, umejenga nyumba nzuri, umening'iniza hapo na eti na kachupa kananing'inia pale. Kanasema Magufuli uje unisaidie na nyumba, kako pale kananing'inia. Bwana yaani kama eti kanalinda nini? Ni akili hiyo. Basi matango mwetu. Nyumba ikalindwe na chupa. Chupa yenyewe umeiokota tu barabarani, hujui labda ilitoka maabara. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alafu umekuja umeioshaosha, ndio umeweka ulinzi hapo. Kwa hiyo mtu analala ndani, anaamini chupa kwamba italinda mpaka asubuhi. Hayo matango mtu. Kwa hiyo hata kuna watu wengine kwenye biashara amekaa hivi, eti sasa tafuta dawa. Kwa anajua kwamba ninavyoongea hivi ndio namshawishi. Sikia, kama una nyanya nzuri nitakuja kununua. Haleluya. Sio dawa. Kama una nyanya nzuri mimi nitakuja ninunue. Nilikuwa nawaambia juzi hapa tuliokuwa kwenye maombi, nimeenda siku ile kununua nanasi pale. Nimefika kwenye nanasi nimekuta kamefungwa sijui kadawa pale kananing'inia. Nikamwambia muuza mananasi, kwa akili yako utajua mimi nimeletwa na hii dawa, wakati mimi na shida ya nanasi. Nikamwambia ili kujua kwamba sijaletwa na hii dawa nafanyaje? Sinunui kwako, naenda kwa mwenzio. Halo, halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yako maisha ya namna hiyo, hayo ni matango mwitu na yameua watu, yameangamiza wanadamu, yameangamiza biashara, yameangamiza kila aina ya familia, na familia leo zinateseka na kulia. Maana haya maagano yote yako kwenye madhabahu. Yako kwenye madhabahu. Kuna wengine akichumbiwa hawezi kuchumbua mpaka alale na mwanaume. Usipolala naye atakuwa saa ngapi sasa? Na vijana wanakutana sema, mchungaji bana, huwezi kununua gari bila kuiendesha bana. Unajua huwezi kununua gari bila kuendesha. Unaweza kukuta umeuziwa mbovu sasa. Sasa utanunua sasa ukiuziwa mbovu, yaani eti mwanadamu anafananishwa na gari. Na ukishatembea tu na huyo mchumba wako anakubwaga chini. Ni matango mwitu. Sasa unahitaji kuangalia kwamba hivi katika maisha yangu nilikosea wapi? Ndio maana juzi niliwaambia nimekosea wapi? Na ndio maana juzi tuliona katika Methali kwamba yeyote afanyaye mambo ya upuzi atafanyaje? Atakuwa na nini? Na umaskini wa nini? Wa kutosha. Leo watu wana umaskini wa kutosha, wana magonjwa ya kutosha, yaani wanaishi tu kwa sababu wanaishi. Kwa sababu gani? Walipokea vitu ambavyo si sahihi. Ndio maana nikatangaza hili wiki ni wiki la kwenda kumwita Yesu. Simama mahali. Bwana Yesu asifiwe sana.